Pride.
Nimerudi tena. Sisi kwanza tunapenda kuwashukuru watu wote waliofika usiku wa leo, kwa sababu naamini wote ambao wako hapa ni watu wetu wa karibu sana na ambao tunawapenda, wanatupenda, wanatujali. Nilikuwa na vitu vingi sana vya kuongea, lakini kwa sababu episodes zinaendelea siwezi kuongea chochote. Sebo, nilikuwa nataka niongee sana, sema na kuacha, ila unajua wewe ni jinsi gani na kuthamini na kujali. Mara nyingi nikiwa nalia nacheka na kufuata, utanichamba, lakini tuko pale. I respect you a lot sana. Paula hawezi kuongea chochote, ila tunamshukuru pia Zama. Sawa, sisi tulikuwa tuna idea, tuna kitu, lakini tulivyokaa tulivyoongea, akaona kweli tufanye, tukafanya na tuendelea kufanya. Haikuwa rahisi kusema za kweli. Watu wanaweza kuona tu kwamba ni kushoot shoot tu, lakini haikuwa rahisi hata kidogo. Kwa hiyo tunakushukuru sana Zama. My friend Lamata, you mean a lot to us sana. Najua uko busy na vitu vyako, lakini muda wote uko kwa ajili yetu. Tunakupenda sana sana. Na familia yangu nikianza kusema hapa nadhani nitataja kila meza. So, kwa watu wengine wote mimi nawashukuru kwa kuja, na tuendelee kuangalia, tuendelee kusupport. Nimesahau na bosi wangu tafukuzwa kazi. Bosi, asante sana. Yes. Paula Mkata salimia.
Shikamoni. Thank you all for coming. Asanteni kwa support yenu.
Hatuna kingine cha kusema.
Labda
Labda
tutegemee nini kwa episodes zinazokuja, labda maana ndo kwanza tumeanza.
mtegemee makubwa sana, kwa sababu tumejipanga na hatutawaangusha.
Okay.
Yaani tuna vitu vingi sana sana.
Kwa hiyo nataka kuambia ni reality reality kama alivyosema Sebo.
Yes, najua tu kwamba hii mtu yoyote ambaye atakuwepo nyuma yetu sisi ataonekana kwenye reality. Tunaenda kuishi maisha yetu ya ukweli.
Okay.
Yaani hatutawaficha kitu chochote. Yeah.
Naomba tupige makofi. Kipo kingine cha kumalizia labda?
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dadaa sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona hao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.